Naam, imebaki siku moja tu iwe sikukuu, wakati wanasubiri kuweza kusherekea siku ya Krismasi waumini wa dini ya Kikristo, na ukaribisha katika taarifa za Nipashe. Nikiwa na mwenzangu Winnie Adoyo anakuletea taarifa hizi kwa ishara. Watu wanne wamefariki dunia mtaani Majaoni, kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya genge la watu watatu kuvamia duka la MPESA hapo jana. Watatu zaidi wanauguza majeraha hospitalini. Francis Mtalaki na maelezo.
Wiki moja tu baada ya mkutano wa kutatua usalama, biwi la simanzi limetanda kwa familia nne huko Kisauni baada ya kuwapoteza wapendwa wao mikononi mwa wahalifu, watatu wakiuguza majeraha hospitalini, ambapo mmoja kati yao akiwa hali mahututi.
Kuingia ndani kwa duka, kuna jirani yetu naye alikuwa anaposti pesa kwa MPESA. Kumbe wamewachanganya na mwenye duka, wakaingia wote ndani. Sasa hao waliokuwa nje waliona wameingia ndani wote, wakajaribu kuzuia mlango wawafungie ndani.
Kulingana na wakazi, genge hilo la watu watatu walikuwa wamejihami na ambapo mmoja wao alikuwa dereva wa pikipiki. Walifika na kuingia katika duka la MPESA walipofungiwa ndani na wakazi walianza kufyatua risasi kiholela.
Watu walipopiga mayowe kwamba wezi wezi, jirani tukatoka. Sasa saa ile tunatoka, wakaona ya kwamba wanasidiwa, ndio wakaanza kufyatua risasi, na wale ambao walijeruhiwa na hata wale ambao wamefariki ni wale walitoka kuja kusaidia.
Tukawa na wasiwasi kuwa je, familia zetu ambao ni ndugu zetu wataishi vipi huko Kisauni, Bamburi, Mshomoroni?
Ni tukio ambalo limezua wasiwasi, japo walinda usalama wanadai kila kitu kishwari.
During the scuffle, we managed to collect some of personal effects that must have been belonging to these attackers. So we shall have to use those personal effects.
Kutokana na tukio hili, polisi wamepiga marufuku biashara ya bodaboda katika kaunti ya Mombasa baada ya saa 2 usiku, kwani wahalifu hao wanadaiwa kutumia pikipiki kutekeleza uhalifu huo na mauaji hayo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.